Polisi wanaochunguza mauaji ya mwanahabari wa gazeti la The Star Eric Oloo wanamsaka mwanamume anayehusishwa na mauaji hayo. Kwa mujibu wa mfanyikazi wa nyumbani wa inspekta mkuu wa polisi, ulipopatikana mwili wa marehemu, mshukiwa alishirikiana na kakake kumshambulia mwanahabari huyo walipomkuta akiwa nyumbani mwa inspekta mkuu huyo Sabina Kerubo. Kakake mshukiwa tayari amekamatwa akihusishwa na mauaji hayo kwenye nyumba ya Kerubo eneo la Ugunja, kaunti ya Siaya. Huko Ukusa na mengi zaidi.
Mwili wa mwanahabari huyo mwenye umri wa miaka 41 ulipatikana kitandani ukiwa umelowa damu katika nyumba ya inspekta huyo mkuu wa polisi Sabina Kerubo. Mmiliki wa nyumba hiyo alieleza namna Kerubo alivyobisha nyumba yake akimwomba amsaidie kumsafirisha mwanahabari huyo hadi hospitalini usiku wa manane.
Sasa vile nilimfuata kwa nyumba, nikapata huyu mgonjwa amelazwa chini na amewekewa pillow kwa kichwa na ako na injury. Sasa nikamuuliza, hii injury si ugonjwa wa kawaida, kwa nini amekuwa na hizi injuries? Akasema ati alikuwa anajigonga kwa ukuta usiku peke yake tu.
Anasema alijaribu kumshawishi Kerubo aite polisi na alipokataa akaamua kuarifu maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ugunja ambapo Kerubo anahudumu.
All things happen at night. So the report we got in the morning. So at the moment, we've begun investigation. I'm here with the DCIO. He's carrying out investigation to find out what actually happened.
Baadaye Kerubo alikamatwa katika sehemu maarufu ya kuuza chang'aa na kupelekwa kituoni chini ya ulinzi mkali. Waliokamatwa pamoja naye ni bintiye, mfanyikazi wake wa nyumbani na mpenziwe wa pembeni Victor Ogola. Kezia Oloo ambaye ni mama ya mwanahabari aliyeuawa angeweza kudhibiti hisia zake aliposimulia mazungumzo yake ya mwisho na marehemu mwanawe. Mwanaume kwa jina Peter Onyango aliyejitambulisha kama mjombake mwenda zake alisema Eric alikuwa ameishi na inspekta huyo wa polisi tangu mwaka jana.
Tulisema kwamba huyo kijana wangu awachane na Kerubo, na kitu kizuri ndio mtu anafiwa. Kerubo ndio alikuwa amemweka, wamewekana wote. Eric ni older than madam. Madam she's at 6 years. Kijana wangu ako na 41.
Mwili wa marehemu ulipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Ambira. Huko Kusa, NTV.